Shalom, haleluya. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, Mwokozi na Bwana wetu. Ni mimi mjoli wa Bwana Fulgence Kabakama. Ni sana wakati mwingine tena Mungu ametujalia neema ya kuweza kuachilia maarifa yake sawasawa na neno lake, na ni matumaini yangu kuwa maisha yako hayatakuwa jinsi yalivyokuwa. Siku ya leo kwa msaada wa Roho Mtakatifu nimeguswa kusema na wewe juu ya mada inayohusu jinsi ya kufunguliwa au hatua za kufunguliwa. Watu wengi tumefungwa kwa namna moja ama nyingine katika vifungo mbalimbali. Hasa nazungumzia vifungo vya kiroho ambavyo wakati mwingine mtu amefungwa na hajui kama amefungwa. Na hii tunaweza kusema kwamba mtu anaweza kafungwa kwa sababu mbalimbali. Utajuaje kama umefungwa? Labda kunaweza kuwa na sababu nyingi, lakini wewe mwenyewe unaweza kuhisi kwamba mambo yako hayaendi sawa. Lakini wakati mwingine pia mtu anafungwa kwa sababu unakuwa huoti ndoto nzuri. Wakati tunalala usiku, ni mapenzi ya Mungu tulale kama watoto wachanga, sawa sana maandiko yanavyosema, na tuweze kuota pia ndoto ambazo nzuri, si ndoto mbaya. Kuna watu wamekuwa wanateseka na ndoto mbaya. Hiyo tu inadhihirisha kwamba kuna maeneo au kuna eneo umefungwa katika ulimwengu wa roho. Maisha yako ya rohoni hayako sawa. Sasa kwa msaada wa Roho Mtakatifu nataka niseme na wewe juu ya hatua za kufunguliwa au jinsi gani ya kuwekwa huru, ukawe huru katika vifungo vyote vya adui shetani ibilisi. Na tutaongozwa na neno la Mungu kutoka kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 8 mstari wa 32. Nitasoma pia ule wa 36. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mtajua ukweli nao ukweli utawapeni uhuru. Na mstari wa 36 na wa mwisho, mwana akiwapeni uhuru mtakuwa huru kweli. Amina. Kwa hiyo neno la Mungu linasema kwamba tutajua kweli na kweli itatuweka huru. Sikiliza, kweli ni neno la Mungu, kweli ni maarifa ya kimungu ambayo hayo ukisikia yanakusaidia kwa jambo ambalo umekuwa unateseka nalo. Ukijua ukweli, ukweli utakuweka huru. Haijalishi umefungwa katika kifungo gani cha maisha yako mwenyewe binafsi. Wakati mwingine labda umefungwa vifungo vya familia na ukoo. Wakati mwingine umefungwa kwa sababu ya eneo unaloishi au eneo na maeneo yanayohusiana na wewe kwa namna moja ama nyingine. Wakati mwingine labda umefungwa ni kwa sababu ya watu ambao unashirikiana nao kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana kuna usemi wa kizungu unasema, show me your friends and I will tell you who you are. Nionyeshe rafiki zako na nitakwambia wewe ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani unaweza ukadhurika kwa sababu ya wale watu ambao unashirikiana nao kwa namna moja ama nyingine. Wakati mwingine tunaweza kufungwa kitaifa na kimataifa. Kuna vifungo vya kimataifa. Wakati fulani tunapaswa kujua kwamba watu wa mataifa tuko tofauti tofauti. Wakenya wako tofauti na Tanzania wako tofauti na Uganda na mataifa mengine. Kila taifa lina namna yake. Kwa wakati mwingine tunaweza kufungwa kwa namna mbalimbali. Sasa hizi ni hatua kuu kama 5 au 7 za kuweza kukusaidia ili kuwekwa huru au jinsi ya kufunguliwa. Hatua ili ufunguliwe na ufunguliwe kweli kweli na upate huru kweli kweli. Hatua ya kwanza ni kupata ufahamu, ni kupata maarifa. Ndio maana neno la Mungu limeandikwa katika Hosea 4:6 kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa unaposikia maarifa, na maarifa haya ni ya kiroho, sawa na neno la Mungu na mafundisho yake yanakupatia maarifa. Kwa hatua ya kwanza ni kupata maarifa, au maana yake kujua, kufahamu, kupata ufahamu, kupata kuelewa. Hatua ya pili muhimu sana ya wewe kuweza kuwekwa huru au kufunguliwa ni hatua ya kuweza kujua tatizo. Tatizo, baada ya kupata maarifa sasa umepata ufahamu, tatizo lako nini umejua. Na hasa unapojua tatizo ni kujua mzizi, the root cause of your problem, mzizi wa tatizo lako. Hatua ya tatu muhimu, ndugu mtazamaji na msikilizaji, ni hatua ya kuona sasa unahitaji msaada. Wakati mwingine kama una shida, umejua kwamba una shida, lakini hauhitaji msaada au kutatuliwa katika hiyo shida, hiyo shida haiwezi ikakuondokea, hiyo shida haiwezi kuondoka kwako.
Kwa hiyo unahitaji utengeneze uhitaji, uweke uhitaji, yani nia, desire, kwamba unahitaji msaada, unahitaji usaidike. Hatua ya tatu hiyo ni muhimu. Hatua ya nne muhimu sana ni hatua ya imani. Uweke sasa imani juu ya huo msaada ambao unaenda kusaidika. Unajua tunasema kwamba hata dawa hizi za kawaida ambazo tunatumia katika matibabu, usipoiamini haiwezi kukusaidia. Kwa kila kitu kimejengwa katika imani. Kwa uamini, hata kama ni sala ama ni maombi, uamini sasa hayo maombi awe sala. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba katika Waibrania sura 11 mstari ule wa 6 anasema pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kwa Mungu ili aweze kukusaidia, na Mungu ndiye mweza yote, kwamba pasipo imani haiwezekani. Kwa ndugu msikilizaji na mtazamaji, na kutia moyo uweze kuamini juu ya msaada ambao unaenda kupokea. Haya, hatua nyingine ya tano ya muhimu ni mtumishi wa Mungu ambaye amejaliwa neema ili aweze kukusaidia wewe. Pia unaweza ukasimama kama wewe mwenyewe ukaweza kusaidika pia, au ukaweza kuwekwa huru na kuweza kufunguliwa, ijapokuwa utakuwa umepata ufahamu wa kutosha, lakini pia una imani juu ya kile ambacho unaenda kufanya katika sala na maombi ambayo unaenda kufanya. Lakini kingine cha muhimu zaidi ni neema, yani ule uwezo wa kimungu ukiwa juu yako. Maanake Mungu anasema neema yake inatutosha. Kwa hiyo Mungu anapokujalia neema juu ya swala fulani, basi hilo swala litaweza kuwa. Kwa nini tunaita mtumishi wa Mungu ambaye amejaliwa neema? Kwa sababu yeye amewekwa kwa niaba ya Mungu, amewekwa kwa niaba ya Yesu Kristo ili aweze kutumika kama chombo ili aweze kusaidia. Ni muhimu sana kuwa na mtumishi wa Mungu karibu na wewe, aidha hata namba yake au jinsi unaweza kumfikia ni vizuri. Wakati mwingine kwa asilimia kubwa Mungu anawatumia watumishi wa Mungu, na nakuombea pia Mungu akukutanishe na watu sahihi ambao wanaweza kukusaidia, ambao watamwakilisha Mungu. Hatua nyingine ya sita muhimu sana ni kuweza sasa kuomba yale maombi au zile sala ambazo katika hizo zitaweza kusaidia katika hatua zote ambazo umeweza kusikia. Kwa hiyo uweze kusali sasa na uweze kuomba. Ndio maana neno la Mungu limeandikwa katika Wafilipi 4:6 kwamba usijisumbue kwa jambo lolote, bali kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru, haja zako zijulikane kwa Mungu. Kwa hiyo kupitia sala, kupitia maombi, na wakati mwingine si sala tu peke yake na kuomba, lakini kushukuru. Wakati mwingine shida yako inaweza kaondoka kwa kumshukuru tu Mungu. Hebu mshukuru Mungu kwa imani. Mungu nakushukuru kwa maana umekuwa mwaminifu siku zote, na hata katika hili Mungu bado mwaminifu, utaweza kunisaidia, utaweza kutenda. Na hatua ya mwisho muhimu sana, hii muhimu sana, naweza kusema ni moja ya muhimu sana, ni hatua ya sadaka au matoleo. Ndugu yangu, ili uweze kuwekwa huru unahitaji umtolee Mungu sadaka. Kwa nini tutoe sadaka? Sadaka imebeba ishara kubwa ya agano kati yako na Mungu. Manake unapotoa sadaka imebeba sala na imebeba pia maombi. Kwa sadaka au matoleo ambayo unatoa yenyewe tu automatically imebeba maombi. Kwa hiyo unapoomba au unapotoa sadaka, maana kile sadaka yako au matoleo yako imebeba sana maombi. Ndio maana unapata katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 7 inapozungumzia habari ya Kornelio. Kornelio, maandiko yanasema Mungu akatuma malaika wake akamwambia Kornelio, sala zako, maombi yako na sadaka zako zimepokelewa na Bwana. Si sala tu peke yake na maombi peke yake, lakini pia sadaka. Na kutia moyo katika kila jambo ambalo unasimama nalo ukimwomba Mungu, ukimsihi Mungu aweze kukusaidia na aweze kukutetea, aweze kukutana na wewe. Ni muhimu sana kuwasilisha sala zako na maombi yako pamoja na sadaka. Sadaka ina nguvu sana. Mungu akubariki kwa kuweza kupata ufunuo huu muhimu sana katika hatua hizi kuu 7 za kuweza kukusaidia kufunguliwa, au hatua 7 muhimu za kuweza kukuwezesha kuwekwa huru na kuwekwa huru kweli kweli, kwa maana Mungu ameahidi hivyo. Mungu akubariki. Share ujumbe huu kwa wengine ili nao wabarikiwe kama vile ulivyobarikiwa. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine. Asante. Ni mimi Mjori wa Bwana Fulgence Kabakama. Mungu akubariki sana.
Shalom, shalom, asante.